Nichukue nafasi hii kwa ufupi sana kuzungumza ili ni kukaribishe uzungumze na hawa viongozi. Nitangulishe kuwakaribisha ninyi wote, Prime Minister, delegations kutoka kaunti zingine ambaye jamii yetu inaishi, na hata ndugu watu wa Kajiado, karibuni sana kaunti yenu. Prime Minister Raila Odinga, wewe uliitana ili kuendeleza ujumbe ambayo umekuwa ukizunguka taifa kuzungumza nao, kujenga uwiano kwa mwito wa Azimio la Umoja. Basi tunafurahia kama jamii hii kwamba azimio hii ya kuunganisha taifa la Kenya leo iko kwetu. Tunafurahi kama jamii, na ndio sababu wengi wetu wamekuja hapa kutoka sehemu mbali, kwa sababu kama jamii ya Maa pia tuko tayari kuzungumza na Wakenya wenzetu kujenga taifa letu, na hatuwezi kujenga taifa kama hakuna uwiano na undugu.
Hajaweka on huko.
Mimi kama gavana wa Jubilee, kwa sababu wewe ni kiongozi wa taifa,
Iko sawa kwa sababu unajua nimeivuta, wacha vile nimeivuta hivyo ni nzuri. Unajua hii nafasi tukitoboe shimo hapa hivi.
ukiwa na nafasi ya ODM leader, nafikiri nafasi kubwa uko nayo ni ile kwamba wewe ni kiongozi wa taifa hili, na imethibitishwa na idadi ya Wakenya kila wakati wanakuchagua.
Na tutatoboa na hapa hivi. Sasa unajua hapa itakuwa ni iPad hapa. Si ndio?
Kama familia ya Jubilee ambayo ndio iko na viti vingi sana Kajiado County,
Unajua Lenku ongeangi mingi. Ongea mingi. Anachoka haraka.
tunatambua kwa karibu sana handshake kati yako na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Wakati nyinyi mlisalimiana na Rais Kenyatta, dunia na taifa walipatwa na mshangao kwa sababu ya tofauti zenu za kisiasa ziliko hapo awali. Lakini hapo hapo kuonyesha kwamba Wakenya wanataka uwiano, taifa na amani ikatulia.
Kitu on.
Niwafahamishe wale wamefika leo hapa kwamba tuko hapa kama jamii ya handshake tukitafuta na kumuunga Prime Minister mkono akitafuta uwiano wa taifa letu la Kenya. Kama mtu binafsi, Prime Minister, mimi nilisimama Kajiado kwa msingi wa kuunganisha kaunti hii. My rallying call was uniting Kajiado County. Wakati Prime Minister nilichaguliwa kama governor Kajiado, in fact ndani ya serikali yangu ya kaunti kuna watu wako. Waziri wangu wa afya alisimama kwa women rep kwa tikiti yako na tukamlete serikali kama njia ya uniting Kajiado. Waziri wangu wa mambo ya ardhi katika kaunti Hamilton Parseina, ambaye ndio chairman wa KANU kaunti hii na wengi wanamjua kama mtoto wa Moi, na yeye hako serikali hii na hii sio serikali ya KANU. Ni kusema mimi binafsi kama Ole Lenku nachukua kwa uzito na umuhimu sana uwiano na watu kuja kwa pamoja. Na kwa sababu hiyo ingekuwa ni sababu tosha mimi kuwa kwa mkutano hii yako kwa sababu ya kuunganisha taifa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mnafahamu kwamba yeye na Deputy President walizunguka Kenya kusema wanaunganisha Kenya baada ya post-election violence. Na kwa hivyo mimi naelewa kwamba Uhuru pia means well in uniting the country. Na ndio juzi aliuliza, nikiwaunganisha wengine hakuna shida, lakini tukikaribisha taifa watu wengine wanaona shida. Kwa hivyo mimi nataka kukuencourage na kukuambia Wakenya wengi wanaunga sana mkono njia ya uwiano. Tunajua kama taifa kuna changamoto nyingi. Kila community yetu inasema marginalization. Ilianza kama mazungumzo ya kutoka kwa ndugu zetu wa Somali kutoka North. Hata Central Kenya wanasema marginalization. Nafikiri Nyanza yao ni vile vile. Sisi wa Maa umesikia mambo yetu na marginalization. Nafikiri taifa inatafuta kiongozi ambayo itawaweka Wakenya wasikie kwamba nchi hii ni yao, wote ni Wakenya na wote wako sawa, na kama hiyo ndio barabara, Prime Minister, tutatembea hiyo barabara pamoja. Niseme kwamba hata sisi kama jamii ya Maa, tumeanza mazungumzo yetu kusema kura yetu haitaendelea kuchukuliwa kama kura inaitwa nini hii kura ya kutawanyika? Swing vote. Swing vote. Jamii hii iko na kura nyingi. Umesikia tuko Marsabit, tuko Samburu, tuko Laikipia, tuko Baringo, tuko Nakuru, of course Narok na Kajiado. Hiyo kura yote ikiwekwa kwa pamoja ni zaidi ya kura milioni 1. Lakini kwa sababu ya mgawanyiko yetu na tofauti zetu na sisi kutozungumza kwa sauti moja, hiyo kura imekuwa haina maana kubwa kwa nyumba hii na haijatupatia nafasi na stahili katika serikali. Hii jambo ama hao wazee unasikia Council of Elders ni njia moja mwafaka ya hii nyumba kuja kwa pamoja na kusema kura yetu haitakuwa swing vote, itakuwa kura inapita mahali moja, na hiyo mahali moja ndio itakuwa usalama kwetu. Vile vile hii nyumba pia iko na wing yake ya kanisa. Council of Elders, kanisa yetu, viongozi wetu, sio tu waliochaguliwa, tunasema kura ya hii nyumba haitakuwa tena swing vote, itakuwa kura inapita mahali ambayo itasaidia hii nyumba. Tukisema hivyo, hatusemi na ubaya, tunasema kwa sababu tumejifunza the hard way. Tunaona nyinyi hizi nyumba kubwa, nyumba ya Wakikuyu, you the Luos, the Kalenjins, the Luhyas, the Kambas, mnapita mahali moja. Then you'll have a bigger voice. Sasa kura yetu imekuwa kama ni kura kidogo sana, ili hali ni kura kubwa. So mimi nataka kukuhakikishia Prime Minister kwamba hii nyumba tunaweka mikakati ya kuzungumza ili kura yetu ipite mahali moja. Niseme pia kwamba rekodi yako inajulikana na mpinzani wako ama mliyeshindana ni Uhuru Kenyatta, na nyinyi sasa ndio wote mnakuja kwa pamoja kusema Building Bridges Initiative, kuleta taifa pamoja, kuweka Wakenya barabara moja. Niseme tunaunga mkono hiyo uwiano wenu, na niombe ndugu zetu haswa wa ODM kwamba kuna watu wengi wanapinga hii handshake na kuna watu wanapiga hii barabara ya Azimio la Umoja. Kama hii inapingwa na wapinzani wetu ambaye tunawajua, alafu sisi tunalete vita ndani yetu, nyumba ya handshake, huyu mzee atapata shida kuchaguliwa. Tukianza kuja kuweka siri siri kutukana na sisi na sisi ni nyumba moja, hiyo itasaidia Raila ama itamwangusha? Itamwangusha. So Prime Minister, sisi we have come in good faith. We respect your position as a national and an African statesman. Tunakubaliana na uamuzi wa rais kwamba nchi inahitaji kuletwa kwa pamoja, lakini tuchunge, kuna wale watafikiri watapata vitu kupitia ukora ndani ya hiyo Azimio. Haitakuwa hivyo. Tuko kwa viti kwa sababu tumechaguliwa na wananchi, na wananchi wako na imani na sisi, na sisi tuko na imani na wewe. Vita ni ya nini? So mimi niseme tuko tayari kutembea barabara ya handshake. Sisi wana Jubilee tunajua kupanga kazi yetu na tunapangaga, na ndio huwa tunashinda. Na hiyo muungano yako ya Uhuru na wewe Tutaishikilia na itapatia taifa letu mwelekeo. Basi le Maasai lang' etii engolikinoto kidogo. Etejo duo Lempurkel tening'or irkulie tung'anak nemisimisu enkop amu iba. Nikigira sii yiok aang'iriakino tenewueji kidolta irkulie nepurrokino yiok aadek. Niking'iria amu ina duo nayawua yiok. Kake ashe oleng Nkedianye amu itodolua ajo muhimu enkisuma. Ore iyie pintashe tenewueji nintodolua. Naa kaata enkanyit tenkata nitoriko yiok, nintodolua duo piiro tenewueji ajo ore taa ninye enkisuma tenemeetae naa kenyamali. Kake ore paamashuko ine amu eyioloi loo papa kianyit intae, nikinyor ena aji, nikiyiolo engoloto naimari tena aji, enyito ematejo kiti. Ore tenakata kura ena aji nikitejo zaidi e milion 1 niminita oshi tenkaraki eworo ang'. Kajo kitabaitie taata ewueji naa tenemekidol taa nemekure eanyuni matodol kake kitadua. Ore intae enkitoo, kanisa ang', iltung'anak oogelisho, kiliki intae ajo kiata ena aji toltau, kiyieu ake ena aji sidan, kinyokita ena aji, naa mikincho ake moobo lang' itayu iyiook torbaribara osipa. Mikitii enewueji enaa ODM arashu Jubilee, kitii enewueji enaa entaisere olosho. Kitii enewueji enaa entaisere olosho, kigira aing'oru enikipik enkaji ang'. Kidolta pooki tung'ani egira ajo kainyoo dee enai taisere, naa inewueji kipuoito. Basi Prime Minister, tutaendelea kusemezana, kuzoeana, kwa sababu unajua hata ng'ombe geni ukilete pamoja zinasukumana kidogo, tutakuja kuzoeana, haina shida, na tutakuja kuheshimiana. Na mimi ni wa encourage nyinyi kwamba hii ndio barabara, taifa moja, Kenya moja, ambayo kila Mkenya anasikia nafasi yake iko. Niwaombe.